Kwa hivyo wakati unaambiwa kuhusu mwingiliano wa maneno, ina maana kuwa katika lugha ya Kiswahili kuna aina ngapi za maneno? 8. Zitaje. Nomino, kivumishi, kitenzi, kielezi, kiwakilishi, kiunganishi, kihisishi na kihusishi. Si ni 8? Sasa maneno haya tunasema yanaingiliana kulingana na jinsi yanatumiwa katika sentensi. Utapata aina moja ya neno, linaweza kuwa neno hili ni nomino, lakini jinsi ambavyo linatumiwa katika sentensi linakuwa kitenzi. Unaelewa? Unaweza kupata neno hili ni kivumishi, lakini kwa namna ambavyo linatumika katika neno hilo katika sentensi linakuwa ni nini? Linakuwa ni nomino. Kwa hivyo tunasema maneno haya yanaingiliana, yaani maana yake au muktadha wake wa matumizi unabadilika. Maana yale maneno inabadilika na pia muktadha wake. Muktadha, wakati wote ukisikia kuhusu muktadha, unasikia kuhusu maana. Unaelewa? Muktadha ni mahali, samahani. Muktadha ni mahali. Wakati mwingi nakufunza kuhusu sajili. Sajili nakwambia ni matumizi ya neno katika muktadha fulani. Kwa hivyo ukisikia muktadha, kulingana na muktadha wa matumizi ni mahali neno hilo limefanya nini? Limetumiwa. Kulingana na mahali neno hilo limetumiwa, ndio tunajua neno hilo hapo litakuwa neno hilo, je, limekuwa ni nomino au limekuwa ni kielezi? Kwa mfano hapa unaambiwa kuwa ni kitenzi kinaanza kuwa nini? Nomino. Si unaona hapo kitenzi kinakuwa nomino? Alituenzi baada ya sisi kumtatulia shida yake. Alituenzi tayari unajua hiyo alituenzi ni nini? Kitenzi. Si imetumika kama kitenzi. Lakini katika sentensi tofauti ukisema hizi ni enzi za uwajibikaji, enzi hapo inakuwa ni nini? Ni nomino. Unaelewa? Kulingana na jinsi imefanya nini? Imetumiwa. Kwa sababu enzi katika sentensi ya pili inaonyesha wakati fulani, si ndio? Wakati mahususi fulani. Angalia ba hapo. Alienda kucheza. Kucheza sasa si nini? Ni kitenzi, si ndio? Lakini ukisema kucheza kwake kunapendeza ni nini? Ni nomino. Si tulisema kuna nomino ya kitenzi jina. Sasa hii inakuwa ni nomino. Cha, alifahamu vyema kazi yetu. Alifahamu si ni kitenzi. Lakini ukisema fahamu zake zilivurungwa na dawa za nini? Za kulevya. Kwa sababu ni fahamu zake, sasa inakuwa ni nini? Ni nomino. Da, alidhuru uwanja mara mbili alipoibuka mshindi. Aliduru, samani. Ulikuwa wakati wangu wa kushika nduru alipowasili mgeni. Kwa hivyo si ni ile kufurahi, si ndio? Ndio maana inatumika kama nomino. Kwa hivyo lazima kulingana na maana ya neno hilo na kulingana na mahali neno hilo limefanya nini? Limewekwa, si ndio? Au limetumika, si ndio? Mambo hayo mawili ndio yanaonyesha kuwa neno hilo limeingilia upande upi. Tuangalie sehemu ya A hapo. Watoto wanaorandaranda waliokuwa wamejaa mjini wamepewa makao. Watoto wanaorandaranda waliokuwa wamejaa mjini wamepewa makao. Wamejaa, hapo unajua tayari ni kitenzi, si ndio? Takataka zimepelekwa kwenye jaa. Jaa ina maana gani? Mahali pa kutupa nini? Takataka. Si unaona maana zinakuwa ni tofauti? Aha. Wamejaa mjini ina maana kuwa walikuwa kila mahali mjini, si ndio? Twende sehemu ya pili, nomino inakuwa kivumishi. Kuna wakati nomino ina kama, na lazima pia uelewe maana. Si unajua nomino ni neno ambalo linaelezea jina la mtu, kitu, mahali, hali au dhana fulani. Kivumishi huelezea zaidi kuhusu nini? Nomino. Sasa ukijua hivyo, hata ukipata neno lolote lile katika sentensi tayari utaweza kubainisha, je, neno hili ni nomino? Je, neno hili ni kivumishi? Mwalimu huyu ni mkulima. Si unaona hapo ni jina la mtu, mkulima. Kwa hivyo hiyo ni nomino. Mwalimu mkulima alipata mavuno mengi. Mkulima pale inakuwa ni kivumishi kwa sababu si mwalimu tu. Huyu ni mwalimu ambaye pia ni nini? Ni mkulima. Inaelezea zaidi kuhusu nini? Mwalimu. Ndio maana sasa hapa tunasema mkulima inakuwa ni nini?
Kivumishi. Leo kuna baridi sana. Baridi hapa inatumiwa kama nini? Nomino, si ni hali fulani. Maji baridi hukata kiu. Si maji tu, maji si ni nomino, ni maji ambayo ni nini? Baridi. Sasa baridi hapo inatumika kama kivumishi. Mtambo huu una itilafu. Itilafu inakuwa ni nomino. Yaani ni ile tunasema ni kosa ama ni dosari fulani. Kazi itilafu haifurahishi, si kazi tu. Kazi itilafu ni ambayo haipendezi, si ndio? Kwa hivyo inakuwa hapo ni nini? Kivumishi. Tulishikwa na buka baada ya kupata habari za kutoweka kwake. Kwa hivyo ni nomino. Ile buka ni kama sijui ni waha, kama nitakwambia ni nini buka. Kwa hivyo ni hali fulani. Simba buka alitembea kijijini bila wasiwasi. Unaona, elezea kuhusu simba, si simba tu, ni simba nini? Buka. Kwa hivyo maana ya buka ni nini? Kwa sababu nyinyi wote mmesema buka. Maana ya buka ni nini hapo? Toa kamusi. Toa kamusi kwa sababu unaona tu mimi ndio nakueleza, wewe unaketi tu. Mahali zimelala huko nyuma, wacha zitolewe mahali zimelala. Tusomee maana zote za buka.
Buka, huzuni, jitimai, sikitiko, msiba, ghafla, chonda.
Kwa hivyo alishikwa na kusikitika alipata habari za kutoka kwake, si ndio? Buka ya pili.
Simba. Kali sana.
Kwa hivyo ni simba ambaye ni nani?
Mkali.
Ni mkali, si ndio? Maana inakuwa kivumishi. Kwa hivyo kwa sababu inaelezea simba ni wa aina gani. Tambarare, tafuta maana ya tambarare. Najua tambarare ya kwanza ni mahali, ndio maana ni nomino. Eneo tambarare.
Tambarare. Nchi isiyokuwa na mwinuko au mabonde, iliyo sawa.
Kuna maana ya pili, si niyo moja tu. Ikiwa huko si tambarare, ni mahali ambapo hakuna mwinuko, hakutajengeka, si ni mahali. Sasa hapa tumesema ya pili ni eneo tambarare kwa sababu tayari tumeelezwa ni eneo. Lakini ni eneo ambalo halijafanya nini? Halijainuka. Kwa sababu ya eneo, kwa sababu ya sehemu, sasa tunaeleza eneo hili ambalo ni nomino, tunaelezea zaidi liko vipi, lina tambarare, hufaa sana kwa ujenzi. Aya, tuangalie nomino kuwa kielezi. Tumesema kielezi huelezea zaidi kuhusu nini? Kitenzi, kivumishi, si ndio? Na kielezi kingine. Haya, haraka hii itatutia matatani. Haraka hapa hiyo ni nomino. Na unataka kuangalia maana ya haraka? Tutembee haraka tusije tukachelewa. Tutembee si ni kitenzi? Kwa hivyo haraka pale inaelezea zaidi kuhusu maana, inaelezea zaidi kuhusu tutembee, si ndio? Ambacho ni kitenzi. Huyu ni jirani yake. Jirani hapa ni nini? Nomino, kwa sababu si ni mtu ambaye mnaishi karibu naye. Shamba lake ni jirani na langu. Kwa hivyo unaelezea kuhusu shamba, si unaelezea zaidi kuhusu shamba lake. Yaani ile ni, si unaona ni nini tulisema ni kitenzi cha aina gani? Kishirikishi kipungufu, kimepungukiwa. Ni huonyesha nafsi peke yake, si ndio? Kwa hivyo naelezea zaidi kuhusu ile ni jirani. Ndio maana tukasema ni kielezi, naelezea zaidi kuhusu kile kitenzi ni, kuhusu shamba hilo. Hima yake ilimnusurisha. Hima, angalia maana ya hima. Na mwingine angalie fajaa.
Hima. Upesi, chapuchapu, haraka, ajila, mbio. Yakini, bidii, nguvu, kasi.
Vizuri. Kwa hivyo ukisema hima yake ni ile bidii yake, si ndio?
Bidii. Kwa hivyo hapo imetumika kama nomino kwa sababu tunaelezewa kuhusu hiyo bidii peke yake, si ndio? Tunataja ndio imetajwa pekee, ndio tunaelezewa kuhusu hiyo hali. Lakini katika sentensi sehemu ya pili hapo cha kazi ifanywe hima, tunaelezewa zaidi kuhusu kule kufanywa, si ndio? Kitenzi kinaelezewa kuhusu zaidi kuhusu kufanywa. Kufanywa itafanywa hima kwa bidii. Da, asubuhi ilipofika tulianza safari yetu. Asubuhi kila mtu anajua ni nomino. Alianza kazi asubuhi na mapema. Asubuhi na mapema ikiwa pamoja, unajua ni kielezi. Fajaa, maana ya fajaa.
Fajaa. Mauti ya ghafla ama kwa ghafla.
Umesema tu hivyo. Kuna kamusi tofauti? Soma.
Mauti yanayompata mtu baada ya kuugua kwa muda mfupi. Kifo cha ghafla.
Kifo cha ghafla. Yako imesema tu nini?
Mauti ya ghafla ama kwa ghafla.
Kwa hivyo ndio maana inatumika kama nomino wakati tunasema fajaa hutokea katika ajali za barabarani. Si ni kifo cha ghafla? Ajali barabarani inatokea mara moja. Kwa hivyo hapo imetumika kama nomino kwa sababu tunazungumzia fajaa yenyewe. Alafu sehemu ya pili, alitushambulia kwa fajaa. Unaona ile kwa fajaa sasa ndio inakuwa kielezi, tusijue la kufanya. Yaani kwa ghafla, si ndio? Kwa ghafla. Maneno haya ndio unapaswa kutumia. Kutumia wapi? Unapaswa kutumia kwenye insha. Jamani. Tuangalie sehemu ya 4. Kitenzi kinakuwa kivumishi. Tulisema kitenzi ni neno ambalo huonyesha tendo, si ndio? Na kivumishi huelezea zaidi kuhusu nini? Nomino. Alijasiri kupigana na majambazi waliomvamia nyumbani. Tayari unajua alijasiri ni kitenzi. Alikuwa mpiganaji jasiri. Sinaelezea kuhusu mpiganaji. Mpiganaji si ni mtu. Kwa hivyo jasiri hapa imetumika kama kivumishi. Sehemu ya ba, alioga kwa maji baridi. Alioga ni kitenzi. Fisi mwoga aliuawa na simba. Si fisi tu huyu, ni fisi ambaye ni nini? Mwoga, ndio maana tunasema ni kivumishi. Alijitosa majini na kupiga mbizi hadi ng'ambo ya pili. Alijitosa ni kitenzi. Embe tosa huwa lina uchachu. Kwa hivyo ya pili tosa, maana ya pili ni kujitosa majini, tunajua ni kujitumbukiza, si ndio? Na tosa ya pili linalobonyeza bonyea, si ndio? Lile limeiva sana. Da, aliajizi kazini ndiposa akafutwa. Ina maana gani? Ajizi. Ajizi hapo ina maana gani?
Kuwa mvivu, kuzembea. Kuwa mvivu au kuzembea.
Kuwa mvivu au zembea vizuri. Kwa hivyo ina maana kuwa alikuwa mvivu kazini ndiposa akafutwa. Aliajizi ni kitenzi, si ndio? Mtoto ajizi, yani mtoto mvivu, si mtoto tu. Mtoto anaweza kuwa mwenye bidii au anaweza kuwa mtoto hodari, lakini huyu ni mvivu, ndio maana tunasema ni kivumishi, hafaidi chochote. Hakikisha umezima taa wakati wa kuondoka. Umezima ni kitenzi. Mpunga ulizaa gunia nzima, si yote imejaa. Kwa hivyo ni kivumishi, ile gunia si gunia tu nusu, ni gunia nini? Nzima. Kwa hivyo tutaangalia kiunganishi kesho na nipate umefanya nini? Zoezi.